Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu nyote mlioko diaspora na ndugu zangu nyote mlioko Mombasa County. Kwa kweli ndugu zanguni, tunasikitika sana, tunasikitika sana katika mji huu wa Mombasa, kwa sababu tunaona kwenye mitandao leo ya kwamba kuna picha zinatembea za ndugu yetu Dr. Mkeni. Lakini tuangalieni ndugu zangu ya kwamba Dr. Mkeni huyu, hizi picha ni za miaka mingapi zinazotembezwa katika social media na katika magrupu ya WhatsApp, ni za miaka mingapi? Lau kama ingekuwako hizi clip ni za hivi karibuni, mwezi mmoja, wiki mbili, mimi ndio ningalikuwa wa kwanza kumpinga huyu Dr. Mkeni. Lakini huenda tukaona huyu bwana ametubia ya kwamba alipokuja hapa kutoka Ulaya hajazungumzia kuwa masala ya hii kadhia ambayo watu wanasema kuwa yuko nayo, hajazungumzia. Mambo anayozungumzia ni utetezi wa wananchi. Leo ndugu zangu, ya kwamba nyumba ya wakamoto, mtu atoka Ulaya hajatutetea sisi, twajua kupaza sauti. Ametetea mambo mangapi ndani ya Mombasa County hii, ya kwamba masala ya county kuchagua mawaziri ameleta msukumo mkubwa sana. Leo Mombasa County hii hakuna mtu aliyejitokeza kwenda kupinga mambo haya isipokuwa ni Dr. Mkeni. Leo hii kama kweli watu wa Mombasa mumeamka, tungelimpongeza Dr. Mkeni kwa hii juhudi anazozifanya, kwa sababu si juhudi mbaya, ni juhudi za kutufanya sisi tujue kupaza sauti kwanza. Pili, hii ni ajenda ya kwamba kufungwa mdomo, hii process ya kuwaveti ma MCA na kuwapisha iendelee, ni nani atakayezungumza? Sasa ndugu zanguni, mpaka tupime mambo, sio tuambiwe tu tupatwe viklipu vya Dr. Mkeni kwa hivi. Hapana, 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 hapana. Leo nyumba yaingia moto, mtu atoka Ulaya hajasaidia ndugu zake, kuna makosa gani? Hapa kuna watu wangapi ambao wana hadhi kubwa ambao wanastahili kuyazungumza? Nani anayezungumzia? Leo mtu atoka Ulaya hajazimia moto Mombasa. Jamani, hebu tupimeni mambo jamani, ukweli usemwe jamani. Leo Dr. Mkeni sidhani kama haya mambo bado yuendelea nayo, sidhani. Mimi nasema hii ni sabotage ya kwamba watu wa Mombasa wasiweze kuongea, wananchi kudai haki zao. Leo tunamhoji gavana wa Mombasa kwamba Mombasa Municipal Stadium, Mombasa Municipal Stadium fedha zake zilitengwa mara tatu, ndugu zanguni, na mpaka leo uwanja Mombasa Municipal Stadium hajatuambia hizi fedha aliyopatiwa tenda ni nani. Na masala haya aliwahi kuhojiwa na wanahabari, gavana wa Mombasa hakutoa jibu. Sasa haya ndio masala tunafuatilia, ni pesa zetu, si pesa za gavana. Huyo aliyopatiwa tenda ndani ya Mombasa County kutengeza uwanja Mombasa Municipal Stadium ni nani? Haya ndio masala. Na deputy governor wake Francis Thoya ndio alikuwa kwa county secretary wakati huo. Mbona hawajatuambia? Wanatukwepa, wanataka kutufunga midomo tusipaze sauti jamani. Jamani, hebu tupimeni. Huyo Mkeni hana makosa kutetea wananchi wa Mombasa. Hana makosa. Bora tu yale anayoyafanya tusiyafate. Leo tukianza kuangaliana namna hii tunayoletewa sisi hii picha, hatuwezi kuangaliana. Kila mmoja ana mapungufu yake ndugu zanguni. Lakini leo tuangalieni umma unavyopata shida na viongozi hawa wanajiangalia wao wenyewe. Leo kuna fedha zilitengwa katika public participation za maji ya chumvi kwa maji tamu, maji ya bahari kwa maji tamu. Zikuwa nani anayehoji masala haya? Ni nani? Hakuna. Lakini Dr. Mkeni amekuja kuokoa wananchi wa Mombasa County. Leo twatua kasumba mbaya, Dr. Mkeni ana ila hii, Dr. Mkeni nani? Mbona toka hapo hakuna anayezungumza masala haya? Nani anayezungumzia masala haya? Lakini jamani, hebu tuacheni propaganda.
Kuna watu waliuawa 99. Mwenyezi Mungu akamwondolea akamwambia waweza kutubia. Lakini hili twaliangalia kisiasa. Jamani, haiendi namna hiyo, jamani, haiendi namna hiyo. Hebu tuangalieni haki. Tuangalieni haki. Kuna watu wangapi ndani ya Mombasa County hii wameshindwa kupaza sauti na wako na uwezo kumshinda huyu Dr. Mkeni, lakini kimya, wanaogopa. Leo freedom of expression inauawa ndani ya Mombasa, na sisi wenyewe kwa wenyewe angalau twachungana. Wewe usiseme hivi, kwa nini usiseme na ni haki yako ya kimsingi? Leo angalieni mawaziri wanavetiwa na seneta wa Mombasa aliwahi kuyazungumzia haya kwa pia yeye anapinga masala ya mawaziri, lakini leo wanaendelea na vetting na huenda karibuni wakaapishwa mawaziri na kesi iko kotini. Nani atakayezungumzia masala haya? Ni nani? Jamani, tuweni wa kweli. Leo tuna vitengo tofauti tofauti ndani ya Mombasa County, na tuliwahi kuyazungumzia hapa mbali. Ma MCA waliwahi kulumba kwa kuna fedha zimefujwa ndani ya Mombasa County. Ni nani aliwapatia msukumo ma MCA? Na kesi mpaka leo hakuna. Jamani, tusemeni ukweli. Tusiseme tu AMKENI hivi AMKENI vile, hapana, ni mwanadamu. Lakini leo kama twachunguzana, hatuwezi hata kuangaliana sisi hapa Mombasa, hatuwezi kuangaliana kama tutakwenda na namna hii. Hii ni siasa inayofanywa. Kwa hiyo jamani, tusemeni mgala muweni na haki yake mumpe boss. Lakini AMKENI lazima atetee wananchi wa Mombasa County, hapa ni kwao. Leo kuna watu wangapi ndani ya mji huu wana usemi lakini hawawezi kuzungumzia, wanaogopa nini? Kesho jamani, mnadhima kwa Mwenyezi Mungu nyinyi kuyazungumza mwashindwa na mwajua ni makosa katika mji huu. Leo mtu anapata fedha zenu kuwatumikia, anawadhulumu nyinyi, mwanyamaza. Jamani, hebu tuyazungumzeni haya mambo kwa undani zaidi. Lakini Mwenyezi Mungu atamtoa Dr. Mkeni katika majanga haya. Tunawaambia ndugu zanguni, siku ya Jumatatu watu wajitokeze kwa wingi kwenda kumpatia support ndugu yetu Dr. Mkeni ndani ya mahakama, kwa sababu hatujaona mtu yoyote aliyejitoa muhanga kutetea wananchi wa Mombasa County, hakuna. Na unapoonekana wewe unatoa sauti, hawa jamaa hukufata. Kwa hiyo hebu tuweni wa kweli ndugu zangu tu, tumtegemeeni Mungu, tusitegemee mwanadamu wenzetu, tutegemeeni Mungu, kwa sababu Mungu ndio mwenye kila kitu. Na pale mahakamani ndipo penye haki. Hatuwezi kupata haki mahali popote isipokuwa kwa Mwenyezi Mungu ama mahakama hapa. Ndio maana akapelekwa mahakamani kupatikana haki. Lakini leo mtasema mambo, kwanza zile picha ni za wapi? Ni za Kenya ama ni za nchi nyingineyo? Hebu jamaa tusemeni ukweli. Hata wewe mwenyewe ukiangalia zile picha si za leo wala jana. Nakwambia kama ingekuwa ni wiki moja wiki mbili, mimi ndio ningalikuwa wa kwanza kumkosoa Dr. Mkeni. Lakini leo watu wafungwa midomo, oh Dr. Mkeni hivi. Hapana jamaa, tuangalieni haki, tusimameni na haki. Leo kuna wangapi ndani ya Mombasa County wana uwezo wa kuzungumza, hawazungumzi? Wanaogopa. Mnaogopa nini? Na katiba yanambia una uhuru wa kuzungumza, bora tu usitukane. Hapo ndio usivuke mipaka. Lakini kudai haki yako ya kimsingi, lazima udai haki yako ya kimsingi. Hata gavana anaweza kumfesi mimi nikamuelezea matatizo ambayo tuko nayo. Na mimi natoa ilani kwa gavana wa Mombasa, kama hatutaambiwa aliyopatiwa tenda ya Mombasa Municipal Stadium, mimi mwenyewe Professor Naaman nitakuja ofisini kwako wewe gavana, na kupatia siku 5 ama siku 7, nitakuja ofisini kwako gavana wa Mombasa kujua haya matatizo yako wapi. Kwa nini hutaki kutuelezea sisi na ni fedha zetu? Lakini leo unapozungumza wewe waekewa pazia, usizungumze matutishia. Tunauliza serikali kama raia na kuna freedom ya kuzungumza, leo raia anawekewa pazia. Hii freedom of expression iko wapi? Ndugu zangu, tusemeni ukweli jamani, tusemeni ukweli, tusiogope. Tupazeni sauti zetu safari hii. Tumekaa miaka 10 bila maendeleo yoyote ndani ya Mombasa County. Safari hii watu wajitoe kimasomaso kujua haki zao za kimsingi, sio kuingiliana tu. Bora uzungumze jambo la maana la kimsingi, lakini kuingiliana haina faida. Tunawaambia ndugu zangu, safari hii county government lazima iwajibike. Hapa kuna njama raia wasijue haki zao ndani ya county government ya Mombasa. Na hili ndio tunawaambia ya kwamba tunamwambia Senator Mohamed Faki ya kwamba process ya mawaziri tunaomba isimame. Process ya mawaziri tunaomba isimame. Senator Mohamed Faki tunakuomba. Na kama hilo hatutaliona likisimama Mohamed Faki, tutapiga mbiu sisi kama jamii, tukongamane katika county assembly. Tunatoa ilani ya siku 7. Senator Mohamed Faki, kama hili hutalizungumzia baada ya siku 7 tutapiga mbiu, tutakuja county assembly to demand mambo kama, kwa sababu masala yako kotini. Vipi process inaendelea? Ndugu zangu, ni masikitiko. Leo katika mtandao ukiangalia social media ni Dr. nini Dr. Mkeni. Dr. Mkeni anakuja kwa nyumba ya Wakamoto kuwatoa taka wananchi. Leo mwaikwa kasumba mbaya Dr. Zile picha ni za miaka mingapi? Hatujakataa. Ni za miaka mingapi? Huenda pengine Mungu amempatia nuru aje aondoke katika madhila haya. Leo mwapatiwa kasumba mbaya Dr. Mkeni hivi, Dr. Mkeni hivi. Hatuendi hivyo jamani, tusiangalianeni namna hiyo ndugu zanguni. Kila mmoja ana mapungufu yake. Kila mmoja ana mapungufu yake ndugu zanguni, tuangalieni mwelekeo wa kujua haki zetu. Lakini kama tutaangaliana namna hiyo, mimi siwezi kukuangalia wewe, wewe huwezi kuniangalia mimi. Lakini tukienda namna hii hatutakwenda mahali. Hawa jamaa washatujua sisi. Hii ni simama nkutege. Kwa hiyo nyinyi sisi, yani nyote Mombasa mshategwa na mambo hii kasumba hii ya Dr. Mkeni. Mnyamaze, mrudi pale pale miaka 10 mlipokuwa mkilia. Hatuendi namna hiyo. Mimi nawaomba tena ndugu zanguni. Nawaomba tena ndugu zanguni. Jumatatu watu wajitokeze kwa wingi mahakamani kumpatia support ndugu yetu Dr. Mkeni. Wa hadha, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.